Mikono yako.
Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha.
Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father.
Mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha, mwambieni Bwana watosha.
Mwambieni Bwana waweza.
Mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza, mwambieni Bwana waweza.
Basi inua mikono yako mwambie Bwana unaweza. Baba, hakika unaweza.
Baba, unaweza jioni ya leo.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu.
Unaweza Simba wa Yuda, unaweza Adonai, unaweza mtu wetu, unaweza Adonai.
Unaweza siku ya leo. Unaweza mfalme wa wafalme, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu mkuu, pokea sifa na heshima. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Basi mpendwa mtazamaji
The one who is watching us from Ndoto TV, may God bless you.
wa Ndoto TV, Mungu akubariki. Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Kwa namna yote unayotupata, basi karibu katika ibada hii ya leo, ukombozi wa familia.
In any place that you're finding us, welcome to this service of today, the deliverance of the family.
Kumbuka ukombozi wako ndio uhuru wako.
Remember your deliverance. It's your freedom.
Naamini Mungu leo hii anaenda kufungua maisha yako.
I believe in God today. He's going to release your life.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana popote unaponitazama, nchi yoyote ambayo upo, Mungu wetu akubariki.
May God bless you wherever you're watching me, in any country that you are. May God bless you.
Kanisa, nisaidie kuwakaribisha
Church, help me to welcome the ones who are watching us, the one who are watching us
wanaotutazama kupitia Ndoto TV.
through Ndoto TV.
Ambia mwenzako unaweza ukaketi
You can be seated,
na shetani hata kupeleka chini.
and the devil will not take you down.
Mwambie keti na shetani hata kushusha, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Sit down, and the devil will not take you down. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba leo ni siku yao?
How many believe that today is their day?
Mimi sina mashaka,
I don't have any fear.
najua Mungu anaenda kufanya mambo makubwa.
I know that God is going to do great.
Makosa shetani amefanya ni kukuruhusu uweze kufika.
The mistake the devil has done is allowing you to be here.
Kwa hiyo leo hii ni siku njema amefanya Bwana.
So today, it's good day that he has done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaendelea na somo langu,
I'm continuing with my message.
sehemu ya tatu.
Third part.
Ni somo ambaye ni ndefu,
It's a wide message,
lakini tutakuja kuendelea naye wakati mwingine.
but we'll come to continue with it another day.
Kila familia inahitaji kukombolewa.
Every family must be delivered.
Geukia mwenzako mwambie familia inahitaji kukombolewa.
Family must be delivered.
Jana tukawa tunaona kuhusu historia ya kifamilia
Yesterday we were looking about the history of the family,
ambazo tunahitaji kuzifuta.
the ones that we need to delete.
Sasa tunapoongea kuhusu historia ya familia,
When we talk about the history of the family,
nitaiweka hivi.
I'll put it this way.
Ni mto ambao tunakunywa maji kutoka kwao.
It's a river that we drink water from.
Tuko pamoja? Ni mto unaotiririka
It's a river that flows
kutoka kule kwa mababu zetu,
from our grandfathers
na katika kiwango kingine inatufanya kuwa waathirika
and to another level. It makes us to be in danger
pasipo sisi kujua.
without us knowing.
Tumejifunza mambo mengi kutoka tulipoanza
We have taught ourselves a lot of things since we started.
ambayo ni very deep.
The things that are very deep.
Kama jana tukaona kuhusu familia hii ambao waliambiwa
Like yesterday, we looked about this family that was told that they will not have lands,
hawatakuwa na mashamba, hawatajenga nyumba, watakaa kwenye mahema.
they won't build houses, they will live in tents.
Na hapa msaada umekuja,
And this, there the help has come.
wamepelekwa kwa nyumba ya Mungu,
They have been taken to the house of God.
lakini kwa sababu kuna maneno baba yao aliwatamkia,
But because they are the words that the father spoke,
ikawa inawazuilia.
the words prevented them.
Kuna maneno ambayo inaweza kuwa kwenye familia
There are words that could be in the families, and it can prevent you
ikakuzuilia kufika unakotaka kufika.
to reach where you want to reach.
Sasa lazima kupatikane mtu
Now, there must be found someone,
atakayefuta haya maneno.
someone that will delete these words.
Kitabu cha Wafalme wa Pili,
The book of First Kings, Second Kings, sorry, Second Kings,
Wafalme wa Pili mstari wake wa 3
Second Kings chapter 3,
aya ndogo 26. Naomba nisomewe.
verse 26.
Naomba kusomewa.
It says, And when the king of Moab saw that the battle was too sore for him, he took with him 700 men that drew swords to break through even unto the king of Edom, but they could not.
Endelea Kiswahili. Endelea tu mpaka.
Then he took his eldest son that should have reigned in his stead, and offered him for a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel, and they departed from him and returned to their own land.
Endelea.
Imefika mwisho.
Okay, Kiswahili.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Endelea.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, naye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira juu ya Israeli, basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Huyu mfalme alipoona anashindwa,
This king, when he saw that he was being defeated,
mfalme wa Moabu alipoona vita vinamshinda,
the king of Moab, when he saw that the battle were defeating him,
ilibidi aongeze wanajeshi wenye upanga 700
he was forced to Had some armies with swords.
Kuna watu ambao unaona mambo fulani yanakushinda.
There are people that you see some things are defeating you.
Ndoa inakushinda, unaona biashara inakushinda, ukiona unaona kabisa hamna mahali unaenda.
Marriage is defeating you. You see that business is defeating you. When you look, you see that there is nowhere you're going.
Kuna kitu lazima ufanye.
There is something that you must do.
Mfalme huyu alipoona ameshindwa,
When this king saw that he was defeated, amen,
Bwana Yesu apewe sifa, akachukua mtoto wake wa pekee,
he took his only son,
mtoto wa pekee ambaye alikuwa anapaswa kutawala baada yake,
the one who was supposed to rule after him.
akamtoa sadaka,
He gave him as a sacrifice.
akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
He offered him as a burnt sacrifice.
Naomba unielewe mwana wa Mungu,
I pray that you may understand me.
vita vingine hautashinda tu kwa maneno.
You won't defeat some battles with words.
Vita zingine utashinda kupitia dhabihu.
Some battles you will win through sacrifice.
Sasa huyu mfalme alikuwa anapigana na wana wa Israeli,
Now this king was fighting with the children of Israel.
akaona vita imemlemea.
He saw that the battle was defeating him.
Nini alifanya?
What did he do?
Akamchukua mwanawe wa pekee
He took his only son and he killed him.
akamuua. Anapenda vile Biblia inasema,
I love the way the Bible says,
naye mfalme wa Moabu
and when the king of Moab
alipoona kwamba ameshindwa vitani.
saw that the battle was too sore for him.
Wakati unaona umeshindwa, wewe ufanya nini?
When you see that you are defeated, what do you always do?
Wakati unaona kwa familia mnashindwa, nini wewe ufanye?
When you see that in your family you are defeated, what do you always do?
Huyu mfalme alipoona ameshindwa vitani,
When this king saw that he was defeated in the battle,
alitua pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga
he took with him 700 men that drew swords
ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu,
to break through even unto the king of Edom.
wala hawakudiriki.
But they could not.
Sikiza hapa.
Listen here.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza,
Then he took his eldest son
yeye ambaye angetawala pake,
that should have reigned in his stead
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
and offered him for a burnt offering upon the wall.
Sikiza, kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
And there was great indication against Israel.
Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
And they departed from him and returned to their own land.
Alipoona anashindwa,
When he saw that he was being defeated,
alipoona vita inamlemea,
when he saw that the battle was defeating him, he looked for solution.
alitafuta namna, alibadilisha mbinu
He changed the idea
ya kuweza kupigana.
of fighting.
Sasa familia nyingi hawapati wazo hili wala fahamu.
A lot of families, they don't get this mind.
Tunachukulia mambo kuwa kawaida,
We take things normal.
na hii ndio sababu nakuta hatufaulu.
And that's why you find that we do not succeed.
Inafanya mnainuka na kushuka,
You see that you're lifted and then you're down.
mnakuwa kama baba wa Ibrahimu.
You become like Abraham.
Alitoka anaenda Kanani,
He came out and wanted to go to Canaan.
lakini akafika Harani akatulia pale mpaka akakufa bila kufika alikokuwa anataka kwenda.
But he reached to Haran and he stayed there till he died, without reaching where he was supposed to be.
Mungu akaja akamtoa Ibrahimu.
And God came and took Abraham.
Wakati unapoona unashindwa,
When you see that you are getting defeated,
wakati unapoona hakuna kufaulu,
when you see that there is no success, what do you always do?
ni nini wewe unafanya? Huyu mfalme alipoona anashindwa,
When this king saw that he was being defeated,
alimtoa mwanawe wa pekee
he gave his only begotten son
ili akaweze kuwa sadaka,
so that he can be a sacrifice,
akaweze kuwa dhabihu.
so that he can be an offering.
Na Biblia inasema alipomtoa mwanawe
And the Bible says when he gave his son
na kuteketezwa juu ya ukuta,
and being burnt over the wall,
kukawa na hasira kubwa juu ya Israeli.
and there was great indication against Israel.
Kunazo vita hautashinda kwa familia
There are battles that you won't defeat in the family
pasipo dhabihu.
when there is no offering.
Leo tumekuwa na mgeni kanisani.
Today we had a visitor in church.
Huyu jamaa anatoka Western,
This guy comes from Western.
Anasema kutoka juzi amekuwa akiambia mke wake wataenda kanisani,
He was telling me that he wanted to come to church, but he didn't know which church.
lakini hajui ni kanisa gani. Sasa walipotoka kanisa ya kwanza alikutana ndani ya kwetu
When they came out, the first church that he met, it is ours.
na akaingia.
And he entered.
Sasa mimi nilipokuwa ninahudumia watu,
When I was ministering to people, I pointed at him.
nikampoint, nikamwambia anapitia mambo magumu kupitia kwao.
I told him that he's going through struggle from their place.
Mwanaume akashtuka.
And the guy was shocked.
Nikamweleza mambo, akasema sijui ni jana ama ni leo ama ni jana ameenda kazini akasimamishwa.
I told him things. He said that yesterday he went to job and he was not to go.
Yani anapitia mambo ambayo haelewi,
And he is going through things that he cannot understand.
lakini anajua kabisa kuna shida.
But he knows that there is a problem.
Nikamuuliza fulani ni nani?
I asked him who is so-and-so.
Akashtuka, maana fulani yule alisema ni mjomba.
He was shocked. Because the so-and-so is the uncle.
Na huyo ndiye anayemtesa,
And he's the one who is,
anapigana naye.
he's fighting him.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Sasa hizi vita zipo, watu wanapitia mambo, watu wanapitia changamoto.
These battles, they are there. People are going through things. People are going through challenges.
Usipojua jinsi ya kupigana,
If you do not know how to fight,
usipojua jinsi ya kutatua matatizo ya kwenu,
if you do not know how to solve the problems of your place,
utamalizia maisha yako kama vile baba amemaliza.
you finish your life like the way your father did.
Utapitia maisha yako kwa aibu.
You will go through shame.
Na mimi nakwambia hivi, una uwezo wa kubadilisha historia ya kwenu.
And I'm telling you this. You have the authority to change the history of your home.
Kama unaamini ungesema amen.
If you believe, you could have said amen.
Uko na uwezo wa kubadilisha historia ya kwenu.
You have the authority of changing the history of your home.
Na ndio maana tuko hapa leo kubadilisha historia.
And that's why we are here today, to change the history.
Watu wanielewi. Tuko hapa tubadilishe historia.
We are here to change the history.
Vitu ambavyo wazazi hawakuwa navyo utakuwa navyo.
The things that our parents did not have, will have.
Maisha ambayo hawakuwa nayo utakuwa nayo.
The life that they didn't have, you'll have.
Watu wanielewi. Baraka ambazo hawakupata utabarikiwa wewe.
The blessing that they didn't get will be blessed.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka ubadilishe historia.
God wants to change the history.
Mahali hawakufika utafika.
Where they didn't reach, you'll reach.
Magari hawakuendesha wewe utaendesha.
The cars they didn't drive, you'll drive.
Mavazi hawakuvaa utavaa.
The clothes that they didn't put on, you will.
Pesa ambazo hawakuwa nazo utakuwa nazo.
The money that they didn't have, you'll have.
Kama mtu anaamini, inua mikono yako, sema haleluya.
Lift up your hands and say hallelujah.
Sitaki watu ambao wanakaa kama maji iliyo kwenye mtungi.
I don't want people who are seated like people with some water in there.
Nataka watu ambao wanaelewa kile ambacho ninakisema.
I want people who understand what I'm saying.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi vitu vinafanyika.
These things are happening.
Familia inateseka.
Families are struggling.
Watu wanaumia.
People are hurt.
Lazima historia iandikwe upya.
It's a must the history be written anew.
Huyu jamaa mfalme akamtoa mwanawe
This king, he gave his begotten son to be an offering.
kuwa sadaka, na Waisraeli walishindwa.
And the Israel were defeated.
Watu wengi wanapuuza
Many people assume
kile nilichofunza jana.
what I taught yesterday.
Kuna laini kwenye ulimwengu wa kiroho
There's a line in the spiritual realm that you cannot see.
ambaye hauioni. Kuna laini ambaye imechorwa, hamwezi mkafika pale,
There's a line that has been drawn. You cannot reach there.
hamwezi mkapita,
You cannot pass.
hamwezi mkashinda.
You cannot succeed.
Kama mnahitaji kushinda kama familia,
If you want to defeat like a family,
kuna vita lazima utoe sadaka, dhabihu ambao iko sambamba na kile unapitia.
it's a must to give a sacrifice that will go through with what you are going through.
Huyu mfalme alipoona vita imemshinda,
When this king saw that the battle has defeated him,
George Imagine anachukua mwanawe
imagine he gave his son and burnt him.
anamteketeza, na wewe unacheza.
And you play.
Huwezi ukabadilisha kwenu,
You cannot change your place.
na unless ubadilishe kwenu,
Unless you change your place, you cannot get the breakthrough.
hauwezi ukapata upenyo.
Na ndio maana tuko hapa leo tubadilishe.
And that's why we're here today, so that we can change.
Tusipobadilisha,
If we won't change,
utateseka,
you'll be in struggle.
watoto wako nao watateseka.
Your children will struggle.
Wakati mwingine inabidi
Sometimes you're supposed
kumtolea Mungu dhabihu, sadaka iliyo na uzito.
to give to God an offering, a sacrifice that is strong.
Huyu alitoa mtoto wake, akabaki bila mtoto na akashinda Waisraeli.
He gave his son. He remained with nothing. And he defeated the Israel.
Wewe unataka umshinde huyo mtu anawatesa nyumbani,
You want to defeat that person at home.
unataka umshinde na hakuna kitu unafanya.
You want to defeat him. And there's nothing you're doing.
Elewa, kuna pati ya unaweza, kuna vitu ambavyo utaomba na ufunge,
Understand there are things that you will fast and pray.
na kuna vitu ambavyo inahitaji sacrifice.
And there are things that need sacrifice.
Hamunielewi. Sikiza kitabu cha Mariko,
Listen to the book of Mark.
Mark, sura yake ya 9:29. Mark 9, naomba kusomewa.
Mark 9:29.
Sikiza hii.
And he said unto them, the kind can come forth by nothing, but by prayer and fasting.
Mama,
Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
naomba tuelewane hapa. Wanafunzi wake wamejaribu kutoa pepo ikakataa.
The children, his disciples have tried to release a demon, but it refused. But Jesus said,
Yesu akawaambia namna hii, yani pepo aina hii
and he told them that this kind of demon,
haitaenda isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
it cannot go, but through fasting and praying.
Sasa kunayo aina zingine
There are some kind
ambayo ili ziondoke haihitaji kufunga, haihitaji maombi, inahitaji sadaka madhabahuni.
so that they can go. It does not need fasting. It does not need prayers. It needs an offering on the altar.
Na hii ndio sababu ukisikia kuhusu sadaka, dhabihu,
And this is why when you hear about sacrifice,
shetani anaweka uchungu ndani yako, unaanza kukasirika, kwa sababu shetani anajua siri
the devil puts pain in you. You start getting mad because the devil knows the secret
katika dhabihu.
in the sacrifice.
Na ndio maana mimi Pastor Judy huwa wakati mwingine naumia nikiona watu wanaambiwa ni wakati wa kutoa,
And that's why Pastor Judy, sometimes I get hurt when I see people are told it's time to give and they're struggling to give.
wanajikokota. Wewe jikokote tu, lakini kuna mahali utafinywa, hiyo kujikokota haitakusaidia.
You just struggle. But there is a certain place that will be pressed. That struggle will disappear.
Mimi hata sio mara moja nakataa kuchukua sadaka kanisani.
It is not once I refuse to take offering in church.
Ni mara ngapi ninakataa? Sababu naambia watu watoe, ni saa ya kutoa, ni kama hawaelewi wamekuja kufanya nini.
Because I tell people to give, it's time to give and they do not understand what they have come to do.
Sio mara moja naambia achaneni, kaeni nazo.
It is not once I tell them to stay with the offering.
Maana ungejua
Because if you could have known, the ones who are oppressing you, the ones that are fighting you, some do not sleep.
wanaokutesa, wanaopigana nao, wengine hawalali, wengine wanapeleka ng'ombe, wengine wanapeleka mbuzi,
Some give cows. Some give goats.
wengine wanachukua loan
Some take loans
ili kuharibu familia.
so that they can destroy the family.
Na wewe unaambiwa ni kutoa sadaka,
And you're told that it's giving time.
uwezi.
You cannot.
Lakini sai ukipigiwa simu,
But if you can be called, your mother is sick, you'll send money.
mama ni mgonjwa, utatuma pesa. Na hiyo pesa imeletwa na mapepo na adui. I mean, ugonjwa huo
And that money, that sickness has been brought by the devil, has been brought with the enemies to take money from you, and you do not see.
imeletwa na maadui, ikunyonye pesa na hauoni. Yesu akasema aina hii
Jesus said this kind, it cannot come out, but through prayers and fasting.
haiwezi katoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kumaanisha Pastor Abel, kuna mapepo mengine hayahitaji ufunge na kuomba,
Meaning, Pastor Abel, there are other demons, they are not supposed for you to pray and fast.
yanahitaji tu yaambie kwa jina la Yesu toka.
They need to be told in the name of Jesus, go.
Siku moja Nabii mmoja, huyu mwanadada anajiita nabii,
One day, Another prophet, this lady calls herself a prophet.
akaona vile Mungu anafanya kupitia ukombozi,
He saw the way what God is doing through deliverance.
akaniuliza,
He asked me,
inakaa unafunga sana,
it looks that you fast a lot.
maana mimi nikitoa mapepo sitalala.
Because when I remove out demons, I won't sleep.
Anasema anashambuliwa na mapepo.
The demons disturb me.
Ananiuliza, na wewe unalala?
And he asked me, do you sleep?
Namwambia tena nalala vizuri.
I told her that I sleep well.
Hausumbuki?
You do not be disturbed.
Namwambia hata ngoja nikwambie, kuna mambo mengine Mungu anayafanya
Let me tell you, there are some things that God does.
hainipei mawazo kufikiria,
It does not give me mind of thinking.
maana ni Mungu amefanya, sio mimi.
Because it is God's doing, not mine.
Kwa hiyo pepo anapotoka haipaswi kunisumbua,
So when the demons come out, does not need to disturb me.
maana haijatoka kwa jina langu, imetoka kwa jina la Yesu.
Because it has not come out through my name. It has come out through the name of Christ.
Mnakumbuka kuna kanisa tulikuwa na revival, sitaki kutaja.
There is a certain church we had revival. I don't want to mention.
Nikaambiwa wachungaji waombee watu,
I told the preachers to pray for people.
alafu wakajisanya kwa mwanadada mwingine.
They came together to a certain lady.
Imagine watu ni wengi, mimi nawakomboa sekundi ngapi? Naambia pepo toka,
Imagine people are many. I was just commanding the demon to come out.
pepo inaenda.
And the demon goes.
Naenda kwa mwingine, toka, inatoka.
I go to another, they command the demon and comes out.
Walishindia pepo moja nusu saa
They remained in one demon for like half an hour here in Isinya.
hapa Isinya. Walishinda wanatoa pepo moja nusu saa.
They were just there struggling with one demon half an hour.
Mimi nimeombea karibu watu 50.
I've prayed like over 50 people.
Mapepo yakaenda.
Demons were going.
Alafu nikaenda nikaambia wachungaji, hebu songeni.
And then I went. And I told the pastors,
Nikaambia pepo
I told the demon, come out.
toka, ikapiga nduru na ikaenda.
It screamed and it went.
Sikumaliza dakika,
I didn't finish even a minute.
ni wao wameshinda nusu saa.
But they were there half an hour.
Sasa kwao mimi sielewi kwa nini wameshindia hivyo pepo.
I did not understand where they were there in one demon.
Pepo inatii mamlaka na inaangalia maisha yako.
Demon obeys the authority and it looks over your life.
Kwa hiyo kuna zingine hauhitaji hata kufunga,
There are some that you do not need to fast.
unahitaji kuzikemea na zinaenda.
You just need to rebuke them and they go.
Kuna shida zingine, matatizo mengine inahitaji dhabihu yako madhabahuni.
There are other problems needs your offering in the altar.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Kuna vita unapigana kupitia dhabihu.
There are fights or battles that you fight through offering.
Nisomee Malaki 3:4.
The book of Malachi 4.
Malaki 3:4.
Malachi 3:4.
Namaliza.
As I wind up.
Inasemaje?
Malachi 3:4. Then shall the offering of Judah and Jerusalem be pleasant unto the Lord, as in the days of old and as in former years.
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zikapompendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani.
Kama miaka ya zamani. Endelea.
And I will come near to you to judgment, and I will be a swift of witness against the sorcerers and against the adulterers, and against false swearers, and against those that oppress the hearing in his wages, the widows and the fatherless, and that turn aside the stranger from his right, and fear not me, says the Lord of hosts.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao wapaao kwa uongo na juu yao wamuoneao mwenye
Kuajiriwa.
kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Biblia inasema sadaka ya Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana.
The Bible says when the offering of Judah and Jerusalem be pleasant unto the Lord.
Swali langu ni kwamba je, sadaka yako inampendeza Bwana?
My question is, does your offering please God?
Sadaka yako inampendeza Bwana?
Does your offering please God?
Anasema Kama katika siku za kale.
And it says,
Mstari wa 5, nami nitawakaribieni ili kuhukumu.
and I will come near to you and to judge,
Sadaka inapokubalika.
and I will swift witness.
Sadaka inapokubalika,
When the offering is accepted,
Mungu anakaribia ili kuhukumu.
God comes nearer so that he can judge.
Sasa tuone anahukumu akina nani.
Let's see whom he's judging.
Anasema nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi.
He says that will be,
Soma tu verse 5.
he says that will be a swift witness against the sorcerers,
Atakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi.
that will be a swift witness against the sorcerers.
Kwa hiyo kuna vita ya kichawi,
So there was of witchcraft.
hauhitaji kusema nakemea na haribu uchawi.
You are supposed to say that I rebuke the sorcerers.
Sadaka yako ikikubalika
When your offering is accepted,
inamfanya Mungu akawa shahidi mwepesi
it makes God to be a good judgment
juu ya wachawi wanaokutesa.
through the sorcerers that are fighting you.
Wewe utarandaranda milimani na kila prayer center,
You will go through over all the mountains,
lakini hakuna kitu kinafanyika.
but there is nothing that is happening.
Umezunguka kwa manabii,
You have gone over the prophet.
hakuna kitu kinafanyika.
There is nothing that is happening because of this kind.
Kwa sababu ya aina hii haitoki kwa njia hiyo,
It does not come out of from that kind.
inahitaji dhabihu.
It needs offering.
Na ndio shetani anajua nguvu ya sadaka, anaweka uzito ndani ya mioyo ya watu.
And that's why the devil knows the power of offering. He gives struggle in the lives of people.
Maana kwa ufalme wake
Because in his spirit, he does not work without offering.
hafanyi bila dhabihu. Ndio maana wanatoa kafara za watu
And that's why they always offer sacrifice of people.
kama mfalme wa Moabu.
Like the king of Moab.
Kuna vitu vita utabadilisha kwa familia yako,
There are battles that will change in your family.
hautabadilisha, hautashinda
You won't defeat because of the kind of prayer you're praying.
kwa aina ya maombi unaomba. Maana wanaopigana kwenu
Because the ones that are fighting at your home, they have done a lot, and you're just there.
wamefanya vituko na wewe umeshindia hapo. Biblia inasema Mungu atakuwa shahidi mwepesi
The Bible says that he'll be a swift witness
sadaka inapokubalika.
when the offering is accepted.
Anasema na juu ya wazinzi,
And over the adulterers,
kwa kina mama ambao unanyang'anywa mzee,
the women that their husband are taken, it's not the battle of words, it's the battle of the altar.
sio vita ya maneno, ni vita vya madhabahu. Kwa sadaka yako
Over your offering.
Mungu anawakemea.
God rebukes them.
Hapa kuna watu jamani, kuna watu hapa. Anasema na juu ya wao waapao kwa uongo.
And he says, and against those that oppress,
Watu wanakuongea uongo,
people speak lies over you.
imekuwa ni kawaida.
It has just become a norm.
Ingine hahitaji kufunga aina hii.
Some things they are not supposed to fast.
Sadaka dhabihu inapokubalika,
When your offering is accepted, he judges them.
anawahukumu, anakutetea wewe.
He fights for you.
Shindia hapo, utakaa kwa vita ambao ulipaswa kuondoka kitambo.
You just remain there. You live in battles that you are supposed to live a long time ago.
Na juu ya wao wamuoneao mwenye kuajiriwa
And over the herring in his wages,
kwa ajili ya mshahara wake.
because of your salary.
Umeajiriwa kazi, haulipwi mshahara, umeajiriwa, unaonewa.
You are employed in work. You are not paid your salary. You are employed. You are oppressed.
Kile kitakomesha
The thing that will defeat that,
sadaka inapokubalika, dhabihu yako inapokubalika,
when your offering is accepted, when your sacrifice is accepted,
Mungu anakuwa shahidi,
God will be your judge.
anakupigania.
He'll fight for you.
Kuna huyo kijana akaja akaniambia amesimamishwa kazi
There's this girl. He came and told me that the work has ended
bila sababu.
with no reason.
Akaniambia, daddy, nitafanya nini?
He asked me, what will I do, Dad?
Niko naye pale kanisani.
I'm with him at church.
Nikamwambia leta dhabihu yako madhabahuni.
I told him to bring offering on the altar.
Aliponipa dhabihu yake,
When he brought the offering, I I told God,
nikamwambia Bwana, hii dhabihu imekubalika.
this sacrifice is accepted.
Huyu kijana mwanangu arudi kazini.
My son, let him go back to work.
Tukaachana baada ya ibada.
And he went after the service.
Akanipigia simu usiku.
He called me at night
Amepigiwa simu na mwenye kazi, mwenye kampuni,
that he was called with the owner of the company
kutaka kujua kwa nini hayuko kazini.
to want to know why he was not at work.
Akasema alifutwa.
He said that he was stopped.
Akaulizwa nani alikufuta?
Who did that?
Alipata wapi mamlaka?
Where did he get the authority?
Akamwambia kesho njoo kazini.
And he was told tomorrow report at work.
Alipofika kazini, huyu aliyemfuta
When he reached at work, the one who employed him,
aliulizwa kwa nini ulimfuta?
he was asked, why did you do this?
Hakuwa na sababu.
He did not have any reason.
Akaambiwa kwa sababu ulikuwa na haja aende,
Because you had an aim of him going, your work has ended today.
kazi yako imeisha leo. Na hivyo ndivyo jamaa alifutwa kazi, na huyu sadaka ikamtetea,
And that's why he stopped working. And this one, the offering, fought for him.
akaendelea na kazi.
And he continued working.
Na cha ajabu ni kwamba aliongezewa mshahara.
And to his amusement, he was added his salary.
Dhabihu ikikubalika, saidieni hao watoto jamani.
When the offering is accepted,
Dhabihu ikikubalika,
when the offering is accepted,
Mungu anakutetea.
God will be your judge.
Wamuoneao mjane na yatima, wanaomuonea mjane na yatima,
The hiring in his wages, the widow and the fatherless.
hata wajane na mayatima wanayenyang'anywa iwe ni shamba,
Even the widows that have been taken from their land, when the offering is accepted, your land is returned.
dhabihu ikikubalika unarudishiwa shamba yako. Sasa wewe shindia hapo tu.
You just remain there.
Usione wakati mwingine tunawaambia toeni, tunawapa bahasha, tunafanya ujinga.
Don't see sometimes that when we give you envelopes, you are fully.
Wengine maisha yetu imebadilika kwa kupitia dhabihu.
Some of us, our lives has changed through sacrifice.
Mimi mpaka wa leo natoa dhabihu.
Even today, I give.
Nikiona mambo fulani haiendi sawa kwangu,
When I see some things are not going well, even in church,
hata kanisani, nachukua dhabihu yangu.
I take an offering
Ninajua mahali naipeleka.
and I know where to sow.
Na Mungu ananipa ushindi.
And God give me success.
Pastor Jude, hata kuna washirika kanisani ambao wanakuwa wanasumbua.
Even there are some, they are stubborn.
Tunaomba saa zingine hakuna mabadiliko.
We pray and sometimes they do not change.
Mimi huchukua dhabihu, napeana kwa mtumishi fulani.
I always take sacrifice. I sow seed to a certain man of God, and I say that I've given Ruth.
Namwambia Bwana, nimemtolea fulani dhabihu. Mungu, ebu mbadilishe.
May you change her.
Mama, nimekuwa nikisema kanisani na kuna watu nawatolea dhabihu.
I've been saying that there's people that I give sacrifice because of them.
Nawatolea.
I give offering.
Na sio 1,000, 2,000.
It's not 1,000 or 2,000.
Maana namuona huyu mtu ni wa maana.
Because I see this person is very important,
Natoa dhabihu.
I give an offering.
Kuna vita hutashinda
There are battles that you won't defeat when you do not know the power of sacrifice.
pasipo kujua nguvu ya dhabihu. Huyu mfalme wa Moabu
This king of Moab, he gave his son and he defeated the battle.
alimtoa mwanawe akashinda vita. Matatizo ya Mkristo
The problems of the Christian,
iko kwenye msingi,
it is through the foundation.
foundation. Kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3
Psalms 11, verse 3.
verse 3. Twende haraka maana muda wangu umeisha, nimechoka, sijalala usiku hata ile ya kufunika macho baada ya kutoka hapa.
3. Psalms 11 and verse 3.
Verse 3 inasemaje?
In the foundation, if the foundations be destroyed, what can the righteous do?
Kama misingi itaharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini?
If the foundation be destroyed, what can the righteous do?
Sio muovu, mwenye haki.
Not the evil, the righteous. The one who is listening to me today, when the foundation is destroyed, what will you do?
Unayenisikia leo, msingi ukiharibika utafanya nini? Umeishi kwa ndoa miaka 10.
You've lived in marriage like 10 years.
Alafu baada ya miaka 10 unaanza kuona matatizo yanainuka.
And after 10 years, you see struggling there.
Huyu mzee aliyekuwa anakuita honey,
This husband that was calling you honey, was calling you sweetheart.
anakuita my sweetheart, leo anakuja anakuita mama Njoki,
Today he's calling you Mama Njoki.
ama anakuita na jina lako Nafula.
Or he calls you by your name, Nafula.
Nini ilifanyika?
What happened?
Madhabahu imeharibika.
The altar is destroyed In that marriage.
Kwa hiyo ndoa. Ama unasikia anaingia sema, mwanamke wewe nipe maji ya kunywa.
And sometimes you hear him calling you, you lady, give me water to drink.
Nini imebadilika?
What has changed?
Mbona ile wakati alikuwa na majina mazuri, leo akiingia kwa nyumba na kuita mwanamke,
Why those times he had good names? When he enters in at home, he calls you lady.
inamaanisha madhabahu imeharibika.
It means that the altar is destroyed.
Nini imefanyika?
What has changed?
Umefanya kazi, baada ya miaka 5 roho ya madeni imeanza kukukumba,
You have worked. After 5 years, the spirit of loans start eating you up.
mateso, shida imeinuka, pesa zinaenda hivyo.
Struggle after struggle. Money get low.
Kuna msingi umeharibika.
There is a foundation that is destroyed.
Nani atakayerekebisha hii makosa?
Who will change this mistake?
Nani atakayerekebisha?
Who will change this mistake?
Shida ambayo iko, tuna Wakristo wanayepuuza mambo.
The problem is that there are Christians that assume.
Na mimi husema hivi, wewe kupuuza
And I always say this. You assuming
haujairekebisha, bado itakukula tu.
you have not changed, it will still eat you up.
Kupuuza sio suluhisho, na haitaondoa hiyo shida, bado itakupiga.
Assuming is not the solution. And it will not bring out the problem. It will still fight you.
Na ndio maana msingi mbaya katika familia,
And that's why the wrong foundation at the family.
kama umetoka kwa familia ambao baba alikuwa na zaidi ya mke mmoja,
If you are in a family that your father had more than one wife, or your grandfather, because this is dangerous,
ama babu yako, maana hii ni hatari. Huyu mke atakuja na miungu yake,
the wife will come with their own God.
wivu itakuwepo.
They will be jealous.
Akiona jinsi ambavyo watoto wako wanaendelea vizuri, anaenda anawafunga.
When he sees how your children doing good, he'll go and tie them up.
Kama umetoka kwa hiyo familia,
If you come from such kind of a family,
wahitaji kufanya jambo,
you need to do something.
urekebishe.
You need to change.
Usipuuze madhabahu na msingi wa kichawi kwa familia yenu,
Don't assume the foundation of witchcraft in family.
maana hii roho ya uchawi itaendelea kuchekelea maombi yako.
Because this spirit of witchcraft will remain laughing at your struggle.
Unaomba hakuna kitu inafanyika.
You pray, but there is nothing is happening.
Usipuuze.
Do not assume.
Hata ukijua fulani kwenu ni mchawi,
Even if you know in your family that so-and-so is a witch,
wahitaji kufanya jambo.
you need to do something.
Kuna nguvu katika familia,
There is power in family.
usipozivunja
If you do not break,
utakuwa mwathirika,
you'll be
a victim.
a victim.
Na ndio maana leo wengi wenu hapa ni waathirika
And that's why many of us are victims
ya mambo ambayo hujui yalitokea wapi.
out of some things that you do not know where they came from.
Usidhani matatizo unayoyapitia leo
Do not the problems that you're going through today.
mengine ni makosa yako.
Some are your mistakes,
Sio makosa yako.
not their mistake.
Nisomee Maombolezo ya Yeremia, Lamentation chapter 5 verse 7 nikimaliza sasa.
The book of Lamentation chapter 5.
Maombolezo ya Yeremia
Lamentation chapter 5
verse 7.
verse 7.
Yasemaje?
Lamentation chapter 5 verse 7.
Aha.
Our fathers have sinned and are not, and we have bore their iniquities.
Kiswahili.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Baba zetu walifanya nini?
Our fathers have sinned.
Baba yako alifanya dhambi, hayupo.
My father had sinned and is not there.
Babu zetu walifanya dhambi, hawapo.
Our forefathers sinned and they are not there.
Lakini sisi tumechukua maovu yao.
But us, we have taken their iniquities.
Umesoma,
You are educated, but your education does not help you.
masomo haikusaidii. Maana unavuna kitu ambacho wewe hukijui.
Because you're sowing out of something that you do not know.
Wewe ni mwathiriwa wa makosa ya kina baba.
You are a victim of the mistake of your fathers.
Walileta waganga nyumbani mkiwa wadogo,
They brought witches at your home.
wakawaosha, wakaweka vitu kwa boma.
They worshipped and they brought, and they kept some things at your place.
Waliwapea madawa mkakunywa,
They gave you medicine and you drank.
wakamwaga mwaga madawa kwa compound.
They poured some medication in the compound.
Leo hiyo familia haiendelei vizuri,
Today, that family does not do good.
amuendelee vizuri, maana nyinyi ni waathiriwa.
You don't do good. Because you are victims.
Usiwahi kutulia mahali Mungu hajakuweka utulie.
Do not be at post where you are not supposed to be.
Usiwahi kukaa mahali Mungu hajakuweka ukae.
Do not live where God has not kept you to stay.
Never settle where God did not settle you. Usiujaribu,
Never try.
maana mahali Mungu hakukuweka,
Because where God did not settle you,
hapo ulipo sio Mungu amekuweka.
where you are, it's where God did not keep you.
Ni evil pattern, ni mpangilio wa kichawi
It's an evil pattern of the witches,
ili ubaki kwa shida.
so that you can remain in problems.
Na ndio maana leo tunabadilisha historia.
And that's why today we are changing the history.
Leo tubadilisha historia.
Today we are changing the history.
Wangapi wako tayari historia ibadilishwe?
How many are ready for their history to be changed?
Wangapi wako tayari tubadilishe historia?
How many are ready to change their history?
Itaandikwa kwa familia yenu ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba kuna mtu hapa amebarikiwa,
It will be written in your family that you are blessed. That there's a person here that is blessed.
kuna mwanadada familia amebadilisha historia.
There's a lady from this family that has changed the history.
Naomba tusimame.
May we stand.
Naomba tusimame. Unayenifuatilia
One is following me.
kwenye Ndoto TV,
From Ndoto TV,
lazima tubadilishe historia.
we must change the history.
Chukua sadaka yako.
Take your offering.
Naelewa unapitia magumu.
I understand that you're going through struggle.
Naelewa kuna vita unapitia.
I understand there's a battle that you're going through.
Huyu mfalme wa Moabu alikuwa anapitia vita.
This king of Moab, he was going through battles.
Kile ambacho aliona ni kizuri ni mtoto wake, akapeana kwa miungu na akapata ushindi.
What he saw that was good, his only son, he gave his son to God, and he succeeded.
Chukua sadaka yako, sadaka nzuri.
Take your offering, a good offering.
Ebu tuma sadaka yako,
Send your offering.
mwambie Bwana, leo nabadilisha historia
Tell God that today I'm changing the history of my generation.
ya jamii yetu. Laana hii,
This curse, this fight,
vita hivi havitanifuata.
they won't follow me.
Nitakuwa na ndoa, ndoa yangu itakuwa sawa, nitabarikiwa.
I'll have marriage. My marriage will be good. I'll be blessed.
Utaona kile Mungu anafanya.
You'll see what God is going to do.
Kwa hiyo Mwana Ndoto TV
Ndoto TV, there are details there.
ndio hiyo details hapo. Ninapoona sadaka yako moja kwa moja nitakuombea.
When I see your offering, one on one, I'll pray for you.
Tusimame sote, tusimame tunapoingia kwenye maombi, tunapoingia kwenye maombi.
Let's stand all of us. Let's stand all of us as we enter in prayers. When we enter into prayers.
Amen.
Amen.
Niguse tena,
Niguze tena,
Ninaomba Bwana uniguze tena, niguze tena, niguze tena.
niguze.
Ninaomba
Ninaomba Bwana
uniguze tena, niguze, niguze tena,
niguze, niguze Baba,
niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena.
tena.
niguze tena, niguze tena.
Inua mikono yako mwambie Bwana, ninaomba Bwana uniguse tena,
Mwambie Yesu,
niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, niguse tena,
mwambie Baba niguze, niguze,
Kinywa chako mwambie Bwana akuguse, aguse familia yako. Omba kama mtu aliye na uhai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukaguse maisha yangu.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba jioni ya leo Bwana ukaguze maisha yangu.
Inua mikono yako, inua mikono yako, omba kama mtu aliye na uhai.
Leo jioni ya leo Bwana gusa maisha yangu, badilisha maisha yangu Bwana, gusa maisha
Mwambie Bwana, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu
God to touch your life.
yangu tena Bwana, gusa Baba mawazo
Baba, gusa familia yangu,
Father, touch my family.
yangu, niguze tena jioni
gusa Bwana chimbuko langu,
Father, touch my family.
ya leo katika jina la
gusa nilikotoka Baba,
Father, touch I
Yesu Kristo.
gusa Bwana,
came from.
Baba gusa maisha
gusa
Father, touch
yangu mahali
msingi wangu, rekebisha
my
popote ambapo Bwana
msingi wangu Bwana,
Change the history of my
kumeharibiwa, naomba kwamba Bwana
rekebisha msingi wangu Bwana,
family. Change the foundation of my life.
utabadilisha Bwana maisha,
rekebisha msingi wangu Bwana,
Change the foundation of my
utabadilisha msingi wa
gusa
home.
maisha yangu katika
maisha yangu Yesu,
Change the path my life.
jina la Yesu. Baba
badilisha maisha
Change my life,
badilisha,
yangu Bwana,
oh God.
badilisha maisha yangu,
Change my life,
badilisha maisha yangu Yesu,
ninakuomba Bwana,
oh God.
badilisha maisha yangu
ninakusihi
Change my life,
Bwana,
mwana wa Mungu,
Jesus.
badilisha maisha yangu Bwana,
badilisha maisha yangu jioni ya leo
Change my life, King of glory.
badilisha maisha yangu
Bwana,
Change my life, oh
Bwana,
maisha yangu yakabadilike,
Lord.
badilisha maisha yangu Bwana,
Change my life, Jehovah God.
maisha yangu yakabadilike
badilisha maisha yangu Bwana,
Change my life, King of
katika jina la Yesu.
badilisha,
glory. Change my life, Jehovah God.
Badilisha maisha yangu Bwana. Oh Yesu,
Change my life in the
badilisha maisha yangu
Yesu,
mighty name of
Bwana,
badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu Bwana, jioni ya leo
Jesus. Change my life in the mighty name of Jesus. Change my life, oh God.
badilisha Bwana,
badilisha,
Change my life,
badilisha Bwana.
nibadilishe Yesu, nibadilishe mwana wa Mungu, nibadilishe jioni ya
Jehovah God. Change my life, King of glory. Change my life, Abba Father.
Amen, amen, amen.
leo.
Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the mighty name of
Baba, kwa jina la Yesu,
naomba rehema,
Jesus, I pray for
naomba
naomba
mercy.
rehema, naomba
rehema, naomba
I pray for mercy.
rehema, naomba
rehema kwa
I pray for mercy
rehema kwa
familia yangu,
through my family.
familia yangu,
naomba rehema
I pray for
naomba rehema
kwa jamii yangu.
mercy in our family.
kwa ajili ya gusa
Gusa msingi wangu, rekebisha msingi wangu,
Touch the foundation. Change the foundation.
rekebisha.
rekebisha msingi wangu.
Change the foundation.
Inua sauti yako, mwambie Bwana arekebishe, rekebisha, rekebisha, rekebisha msingi wangu, rekebisha msingi wangu, rekebisha msingi wangu, rekebisha msingi wangu, rekebisha msingi, msingi unaharibiwa na mababu Bwana, rekebisha leo, rekebisha leo, rekebisha leo, rekebisha leo.
Lift up your voice and tell God to change. Change, change, change. Change, change the foundation. Change the foundation. Change my foundation. Change my foundation. Change my foundation. My foundation. The foundation of my forefather. Change my foundation. Change today. Change today. Change today.
Huo msingi Baba nirekebishie leo, rekebisha, rekebisha msingi wa jamii, rekebisha, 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 rekebisha kwa jina la Yesu.
This foundation, Lord. Change this foundation. Change the foundation. Change the foundation. The foundation of my family. Change. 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 In the mighty name of Jesus.
Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la
In the mighty name of
kwa
Yesu,
Jesus.
sauti, kwa jina la Yesu.
In the
kwa jina la Yesu,
Kila madhabahu,
mighty name of Jesus.
kila madhabahu,
Each and every altar, each and
kila historia
kila historia
every history that is
mbaya kwa familia yetu
ambayo
evil in my family,
leo ikafutike,
leo ikafutika,
today may it be broken.
leo ikafutike,
leo
Today may it be deleted.
leo ikafutike.
May today be
leo
Futika, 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 futa, futa, futa hiyo historia.
deleted. Be deleted. Be deleted. Be deleted. Delete, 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 delete the history.
Baba, ninafuta hiyo historia ya kukosa ndoa, nafuta historia ya umasikini, nafuta historia ya kuinuka na kushushwa, nafuta historia ya kuonewa, nafuta, nafuta, nafuta.
I delete this history. I delete this history of lack of marriage. I delete this history of poverty. I delete this history of coming down and uprising. I delete of history. I delete. I delete. I delete.
Omba kama mtu aliye na uhai, inua sauti yako, futa, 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 futa.
Pray like someone who has help. Lift your voice. Delete, delete, delete.
Makatalababoyanda rabasatalabalaba rikalababoyanda rabasatalabalaba rikabayandalaba rababosatalabalaba.
Delete, delete, delete. Delete, delete, delete. Eketeleboyandarabosaya. Rimayandereboseketelibayandara. Rimayandarabozeketeleboyandaraba.
Ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo, ninafuta leo kila historia, kila alama, kila alama ya kichawi inayotuzuilia kusonga mbele, kupenya.
I delete today. I delete today. I delete today. I delete today. Each and every history, each and every mark, each and every mark of witchcraft that is preventing us to succeed, to succeed. I delete.
Ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu.
I delete in the name of Jesus.
Sema Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus, each and every spirit of witchcraft into our family, each and every spirit today, get fire, get burned, burn, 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 burn that spirit of witchcraft, burn that spirit of witchcraft, burn that spirit of witchcraft.
kila roho ya uchawi kwa familia yetu, kila roho ya uchawi leo chomeka, chomeka, choma, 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 choma hiyo roho ya uchawi, choma hiyo roho ya uchawi, choma hiyo roho ya uchawi, ikachomeke, ikachomeke.
May it be burned, may it be burned, I burn the spirit of witchcraft.
Ninachoma roho ya uchawi, nateketeza roho ya uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I burn the spirit of witchcraft in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Catch fire, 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 catch fire.
Catch fire, catch fire. Shikamoto, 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 Shika moto.
Chomeka.
Burn.
Chomeka.
Catch fire.
Chomeka.
Catch fire.
Chomeka.
Catch fire.
Chomeka.
Catch fire.
Sema kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Leo hii ninajiondoa, najifungua kwa mateso ya kijamii.
Today, I release myself. I release myself from the problems of the family.
Najifungua.
I release myself. I release myself in the mighty name of Jesus.
Najifungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inua sauti yako.
Lift your voice.
Sema kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I release myself.
Najifungua.
I release myself from to the spirit of witchcraft, through the spirit of witchcraft, the one that has tied my life.
Najifungua kutokana na roho za kichawi, vifungo vya kichawi inayofunga maisha yangu. Jifungue, jifungue, jifungue.
I release myself.
Baba, ninajifungua leo.
Release yourself. Father, I release myself.
Leo najifungua.
Father, I release myself.
Leo najifungua.
Today I release myself in the mighty name of Jesus.
Roho zinazoshusha, roho zinazoshusha, roho zinazorudisha nyuma, roho za kucheleweshwa.
I release myself from the spirit of returning back, the spirit of delay in the mighty name of Jesus.
Leo najifungua. Leo najifungua.
Today I release myself.
Leo najifungua.
Today I release myself.
Leo najifungua.
Today I release myself in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, jifungue.
In the name of Jesus.
Jifungue, jifungue, jifungue.
Release yourself, release yourself.
Jifungue, jifungue, jifungue.
Release yourself, release yourself.
Jifungue, jifungue, jifungue.
Release yourself, release yourself.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Somebody jifungue.
Release yourself.
Jifungue kwa jina la Yesu.
Release yourself in the name of Jesus.
Jifungue kwa jina la Yesu.
Release yourself in the name of Jesus.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Kila roho ya uchawi, kila vifungo ya delay, ya stagnation, leo ikavunjike.
Each and every spirit of witchcraft, every kindness of delay, of stagnation, today may it be broken.
Leo ikavunjike.
Today may it be broken.
Vunja hiyo roho ya stagnation.
Break the spirit of stagnation.
Hiyo roho haitaki usonge mbele.
Spirit, the spirit of stagnation.
Iharibu.
Rebuke this spirit.
Iharibu.
Rebuke this spirit.
Nataka nione ukiomba.
I want you to keep praying.
Omba kwa ujasiri.
Pray with greatness.
Haribu hiyo roho.
Pray with authority.
Haribu hiyo roho.
Rebuke that spirit.
Navunja kwa jina la Yesu.
Rebuke that spirit in the name of Jesus.
Navunja kwa jina la Yesu.
I rebuke that spirit in the name of Jesus.
Naharibu kwa jina la Yesu.
I destroy in the name of Jesus.
Rabakatalababoya.
I rebuke in the mighty name.
Rikalababosatalaba.
I break in the mighty name of Jesus.
Rabasatalababoya.
I break the spirit in the mighty name of
Ilabasatalaba. Ramasatalabalaba. Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kilichozuilia baba yangu, kilichozuilia mama yangu, kilichowamaliza mateso walipitia, sitapitia mimi, sitapitia mimi.
The one that prevented my father, one that prevented my mother, the one that finished them, the problems that they went through, I won't go through them. I won't go through.
Nafuta hiyo historia, nafuta hiyo historia, nafuta hiyo historia, nafuta hiyo historia, ifutike.
I delete the history. I delete the history. I delete the history. I delete the history. May it be deleted.
Futa, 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 futa
Delete, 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 delete. Delete, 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 delete.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nataka nikusikie ukiomba.
I want to pray.
Ramasatalabalabala. Omba, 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 omba. Rikabasatalabalabala. Rababosatalabalabala. In the name of Jesus.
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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Kila moja futa hewa hii ndani mara 7.
Breathe this air inside of you 7 times.
Baba, natakasa hewa hii kwa damu ya Yesu.
I cleanse this air.
Wanapofuta hewa hii,
When they breathe this air,
kila roho chafu kwenye miili yao
each and every evil spirit in their heart, it is coming out.
inaenda kuondoka. Nasafisha hewa hii kwa damu ya Kristo.
I cleanse this air with the blood of Jesus.
Fungua kinywa chako, vuta hewa ndani mara ya kwanza. Chukua deep breath, vuta mara ya kwanza.
Open your mouth and breathe in. Deep breath, breathe, breathe.
Vuta kabisa, weka nje.
Bring it out.
Mara ya pili vuta.
Second time, breathe.
Receive the anointing.
Receive the anointing.
Receive the anointing.
Pokea.
Pokea upako wa ukombozi, weka nje.
Receive the anointing of release.
Mara ya tatu vuta ndani kabisa.
Breathe in, breathe in, breathe in.
Toa hiyo roho ya uchawi, itoe kwa jina la Yesu, weka nje.
Release it in the mighty name of Jesus.
Mara ya nne vuta, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, weka nje.
The fourth time, breathe it in. Fire, fire, fire. Breathing out.
Mara ya tano vuta, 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 hayo majini yanatoka, hayo maroho yanatoka, hayo maroho yanatoka.
The fifth time. Breathe, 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 breathe. Breathe, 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 breathe. The spirit is coming out. The spirit is coming out.
Vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani, weka nje, weka nje.
Breathe it in, breathe it in, bring it out, bring it out,
Mara ya
Receive the anointing in Jesus' name.
Hiyo pepo inaondoka, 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 inaondoka.
In Jesus' name.
Weka nje, weka nje. Haya, mara ya saba kuna upako itashuka, kuna nguvu itashuka.
The seventh time, there is a breath that is coming out.
Haya, mara ya saba, vuta, ndio hiyo fire, fire, fire.
That seventh fire, fire, moto, moto, the spirit of witchcraft, get burned, get burned, fire, release their life, release that fire, that fire, that fire, that fire, that fire, that fire, get burned, fire, moto, close your eyes, close your eyes, that fire, the fire, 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 burn the spirit of it, burn, fire, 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 fire.
Roho ya uchawi chomeka, hiyo inachomeka, hiyo inachomeka. Toka, waache, achia maisha yao, achia maisha yao. Hiyo moto, moto kwa hiyo dada, moto kwa hiyo dada, moto hiyo, moto hiyo. Pastor Judy, kimbia pale, kamata hiyo, kamata hiyo, chomeka, fire, fire, fire. Funga macho yako, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, moto hiyo. Choma roho ya uchawi, choma roho ya uchawi, choma roho ya uchawi, choma, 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 moto, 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 moto. Inua mikono yako, funga macho yako, hiyo moto inashuka.
Lift up your hands. Close your eyes. That fire is coming down.
Wale wanasumbuliwa na ndoto, ndoto za nyoka, ndoto za nyoka, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo.
Those who are disturbed with dreams, dreams of snakes, that fire, that fire, fire.
Inua mikono yako, kila moja inua mikono.
Lift up your hand. Lift up your hand.
Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto.
That fire, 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 fire.
Roho ya uchawi, toka, waache huru, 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 toka, waache huru.
The spirit of it, come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Unaweza
Unaweza, e Mwokozi.
Kuja
Unaweza, unaweza,
waimbaji.
unaweza, e Mwokozi.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi.
Unaweza, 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 e Mwokozi.
Unaweza Yesu, unaweza Bwana.
Unaweza, e Mwokozi.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi.
Unatosha, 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 e Mwokozi. Unatosha, e Mwokozi.
Unatosha, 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 e Mwokozi. Unatosha, e Mwokozi.
Baba, ninayabariki haya maji
Father, I bless this water.
wanapokanyanga, wanapovuka
When they step, when they cross each and every ties of the family, the curses of the family may it be broken in the name of Jesus.
vifungo vya kijamii, laana ya kijamii ikavunjike kwa jina la Yesu. Una chukua bahasha yako.
Weza, unaweza, unaweza, e Mwokozi.
Wale viongozi wa mlikuwa wa 2,000 mjipange hapa. Naanza na nyinyi.
Unaweza, e Mwokozi.
Tuharakishe, tuharakishe, toa socks.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi.
Unaponya, unaponya,
Ukombozi kwa jina la Yesu. Amen.
Nami siwezi kueleza.
Huenda haukuwa hizo siku na leo umekuja na hautaki kupitwa. Chukua tu sadaka yako, kuja nikuombee. Harakisha. Haukuwa unataka pia na wewe kuhusika, chukua tu sadaka, kuja, Mungu atakufungua. Ametenda maajabu,
Nami siwezi kueleza,
harakisha tu.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda miujiza, nami siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Inua mikono yako, mshukuru Bwana kwa ajili ya ukombozi.
Lift up your hands and thank the Lord because of his deliverance.
Mwambie Bwana asante kwa ajili ya ukombozi.
Tell God thank you because of his victory.
Mwambie Bwana asante kwa sababu amekufungua.
Tell God thank you because he has released you.
Umefunguliwa.
You are released.
Mshukuru Bwana kwa ukombozi.
Thank God for the breakthrough.
Unaweza ukaweka watoto wako pia kwenye maji.
You can put even your children to the water.
Pastor Abel, saidia hao watoto.
Pastor Abel, help with the kids.
Wasaidie, wasaidie, wasaidie.
Help them.
Wasaidie na watoto.
Help the kids.
Baba, katika jina la Yesu, asante maana wewe ni mkuu.
Father, in the mighty name of Jesus, thank you for your good.
Asante kwa Irene, anasema ametuma sadaka yake.
Thank you for Irene has sent his offering.
Tunamtamkia ukombozi na kutamkia ukombozi na kutangazia ukombozi, ukafunguliwe wewe na wanao.
I mentioned breakthrough. I speak breakthrough. May you be open, you and your children.
Historia ikaandikwe upya.
Let your history be written and fresh.
Historia ikaandikwe upya kwa jina la Yesu Kristo.
Let the history be written afresh. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba, watoto maisha yao yakabadilike,
Father, these children, may their lives be changed.
historia yao ikawe mpya kwa jina la Yesu.
May their history be anew. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Mungu wangu nakuomba, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo.
Yeah.
Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa mazito, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo.
Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia Saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu. Ulisema nikuite mambo yakiwa magumu, Mungu wangu nakungoja, saidia moyo wangu.
Basi mpendwa mtazamaji,
The one who is watching,
Mungu akubariki.
may God bless you.
Tumefika tamati
We have come to the conclusion of this service.
ya kongamano hili. Naamini Mungu amesema nawe.
I believe that God has spoken with you.
Nitaendelea na somo hili.
I will continue this message.
Ni series ambayo itaenda kwa muda.
It's a long series that will go for long.
Kwa hiyo fuatilia tu kwenye Ndoto TV.
So follow me through the Ndoto TV.
Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuelewa
There are a lot of things that we need to understand.
na kuweza kuvishughulikia.
And we need to do something about it.
Ninawapenda sana.
I love you.
Niko kwa sababu ninyi mpo.
I'm here because you're there.
Asante kwa kusupport Ndoto TV.
Thank you for supporting Ndoto TV.
Amani ya Kristo ikawajaze.
May the peace of the Lord fill you.
Msikose, msipungukiwe.
Do not lack and do not,
Hiyo alama ikafutike
and may that mark be deleted in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Na kama ni mara yako ya kwanza upande wa YouTube, basi unaweza ukalike na ukasubscribe kwa channel hii na Mungu atakubariki.
And if it is your first time on the YouTube, you can like and subscribe to this channel, and God is going to bless you.
Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako.
Remember to understand the meaning of your dream.
Inakuwa bora sana kwa usalama wako.
It is very important for your goodness.
Maana ndoto sio mashambulizi,
Because dream is not a fight,
ni mafunuo katika ulimwengu wa kiroho.
it's a revelation through the spiritual realm.
Ni mchungaji wako Peter Shammah kutoka hapa madhabahuni Isinya,
It is your Pastor Peter Shammah from the altar at Isinya.
na kukumbusha ukombozi wako ndio uhuru wako.
I remember that your deliverance is your freedom.
Na usisahau kwamba Yesu bado yupo.
And don't forget that Jesus is alive.
Hadi kipindi kijacho,
Till our next service,
shalom.
Shalom.